A day after Cosmas Mutunga was gruesomely murdered in his hospital bed at the Kenyatta National Hospital.
Sisi tulipata mwili imeoshwa na imetransferiwa mahali ilikuwa. Why? Hiyo ndio swali yetu.
Pia tunataka justice. Kwa kitanda kama kawaida, lakini hiyo kitanda ilikuwa imejaa damu na mpaka chini hapo kulikuwa kumejaa damu, lakini shingo ilikuwa imekatwa hivi na katikati.
We even don't know as at now whether someone came from out or someone within, so let's leave this to the police.
Let me state that at this point in time, we actually do not have evidence that anybody walked in and committed a crime and committed the said crime. We know for a fact that the patient was murdered in the ward. We've handed over the matter to the DCI. There is every chance that this person did not walk in the manner you've described.
Who is the killer of Gilbert Kinyua? Now why did he or she killed Gilbert Kinyua? Maswali ni when the family of Gilbert Kinyua will get justice. Thank you so much guys for tuning in to BIGY TV show, and make sure kama huja subscribe, subscribe hapo, alafu drop your like na pia ucomment. So guys, nimekuchapia hii video tena kwa sababu ya kitu moja. Tunakumbuka incident yenye ili happen 2015
A day after Cosmas Mutunga was gruesomely murdered in his hospital bed at the Kenyatta National Hospital.
pale Kenyatta Hospital, the same incident ya a patient kuuawa pale Kenyatta Hospital 2015. The reason why nimekuja with this video, nataka kukuguzia kidogo ndo nikupeleke with the statement enye Kenyatta Hospital imetoa kulingana na kifo ya Gilbert Kinyua. So in 2015 mwendo wa saa 10 ndo the nurse alienda kuangalia Cosmas, alikuwa anaitwa Cosmas, Cosmas nani? Wacha nikuone. Alikuwa anaitwa Cosmas Mutunga. Yule mtu aliuawanga Kenyatta Hospital 2015 na kang'olewa macho. So nurse alienda kumuona saa 10. Nurse wa nataka uende na mimi polepole. Na nurse alienda kuona Gilbert juzi alienda saa 9. Huyu akaenda saa 10 2015. Saa 10 akarudi saa 11:30. Ndo akapata nani? Cosmas ameuawa na ameng'olewa macho 2015. Hiyo ni incident ya 2015 na kuguzia. Ndo nikulete kwa ya juzi. So after there, huyo alikuwa 8th floor Cosmas 2015 wakati aliuawa, na Gilbert amekuwa 7th floor wakati ameuawa. Unaona? So this inalingana na the family since that time, huo uchunguzi inafanyika mpaka wa leo bado uchunguzi inaendelea kubainisha ni nani aliuawa. Alafu viongozi ama madirector wa Kenyatta Hospital, the same statement yenye waliitoa back in 2015 is the same statement that wanaitoa saizi, kwamba according to them wanaona muuaji, yes, wanaona akutoka nje, ako ndani. But swali ni nani? Ni nani huyo? Gilbert mnasikia aliuawa hiyo saa, nasi alikuja saa 11, saa 12 akapata ameuawa. Unaona? So the problem to only the different between enye wamechange kidogo ni Cosmas wakati aliuawa, before the family wafike alikuwa ashatolewa kwa hiyo kitanda na kumeoshwa hiyo room, ashapelekwa mochari. So the family ikaambiwa what's happening. So the different yenye wamechange ni huyu Gilbert wa kumtoa. Walimuita familia hadi familia ikakuja ikampata pale. That is the only changes yenye imefanyika. But the statement enye the directors wanatoa is the same statement they released in 2015. Because in 2015 pia walisema according to them wanadhani muuaji hakuingia because of security. Unajua Kenyatta Hospital inachungwa na polisi. Hiyo ichungwi na hawa ma G4S na hawa vijana wa kampuni za security za kawaida tu hizi, watu warungu pale inachungwa na polisi. Alafu unasikia venye the directors wa Kenyatta Hospital wanasema when ukiingia hiyo ward 7, mimi sijawahi fika ward 7. Ukiingia ward 7 ati kuna benches pale za madaktari mahali wanakaa, na hizo benches Ward ziko side na side, milango zao. So hakuna mtu anaweza enter, mtu anaweza go through the ward bila nurse kumspot. You get the point? Bila nurse kufanya nini? Kumspot. Hakuna mtu yote yani movement yote itasikika ukimove tu kwa hiyo corridor. Iko open na iko na lights na iko na CCTV na iko na nurses wamekaa on the bench before uingie, wako hapo na kuna phone call. So before uingie kwa any room ya any ward hapo ward 7, nurse amekuspot kitambo, na si nurse mmoja, wako wanne. So huyu muuaji alienda kuua Gilbert alipitia wapi? Alipitia wapi? Alipitia wapi? Na isitoshe wanasema the mgonjwa mwenye walikuwa naye with the different bed with the same room alikuwa hajiwezi, alikuwa ni mgonjwa zaidi. So unashindwa what happened? Gilbert alijiua? No. Hapo kwanza swali ni no, hapo jibu ni no, kwa sababu according to the family wanasema Gilbert angeweza. Hata mke wake mwenyewe anaelezea, anasema even Gilbert alikuwa sometime marafiki yake ndo alikuwa na wanamsaidia kuita daktari kama anahitaji daktari. Hawa wagonjwa wenzake ndo walikuwa wana call phone because huyu mtu hakuwa na nguvu ya kujifanyia kitu, tuseme hivyo. Sawa. So swali ni je, huyu mtu alipitia wapi? Because huyu daktari mwenye alienda kumuona saa 9, Inafaa wachunguze basi CCTV. Unajua intelligence DCI akikuangalia the movement tuseme ya mtu ametoka kufanya kitu. Unaona? Tuseme kwa example kama uko na mtoto amefanya makosa kwa nyumba akakusikia akatoka. Kuna ile reaction mtu huwa anatokaga pale, ukimwangalia hivi unaona this mtoto kuna kitu amefanya, na ukiingia utapata mako. So there is the starting point yenye ya kuanzia, kwa sababu huwezi niambia mtu alijua. Alafu question ni is hii statement mbili yenye wali release, the first day and the second day. First day wakasema kisu imepatikana nje ya ward na wakaimulika vizuri. Wewe. Wakaimulika vizuri na kamera za maripota, wakatuonyesha hapa ndo kisu imepatwa mpaka imewekwa exhibit.
Makachero walifika na kupata kisu kilichotumika kwa mauaji kikiwa kimetupwa sakafuni nje ya wadi hiyo.
But jana wakatoa statement ingine wakasema kisu ilipatikana kando ya kitanda na mgonjwa alikuwa muathiriwa ama tutamuita marehemu alikuwa amefungwa, amekavwa na nini ya na hii tuseme sheet ya hospitali.
Silaha inayosadikiwa kutumika katika mauaji hayo ilipatikana kwenye eneo la tukio.
So these two statement inaleta mkanganyiko. But swali yenye inaulizwa, yenye watu wanauliza kwa Kenyatta Hospital ama NHA, Kenyatta Hospital ni je, haki itapatikana? Juu wenyewe wanajitetea, wanasema vizuri, no way, Kenyatta iko na ulinzi mkali, lakini familia kitu inataka ni justice, only justice na explanation who did and why he did. Ni nani alifanya na ni kwa nini alifanya. Hiyo tu ndo familia wanataka justice, because ishatendeka, imetendeka. So story ya kusema oh, hospitali iko na ulinzi, hospitali ulinzi yake iko sawa, hiyo haisaidii, because kando na familia, even Kenyans wenye wanapeleka patient kwa Kenyatta Hospital, they trust the hospital, they trust the security yenye iko kwa hospital. So watu wengi wanangoja majibu ya hospitali yenyewe inasema nini, na je, haki itatendeka ama itakuwa kama ya 2015?
A postmortem is set to be conducted as investigations continue. Kinyua.
A father of two now leaves behind a grieving family desperate for justice.
So guys, make sure una subscribe, una like na una kama huja subscribe, tafadhali subscribe for the more update of the news, what happened all over the world. Make sure ume subscribe kwa BIGY TV Show, piga like hapo. I'm your host Dan, na guys nawapenda sana for those all wenye wamesubscribe hapo hivyo. Tukimalizia, wacha tuseme Mungu awafariji familia ya Gilbert Kinyua, awape nguvu wakati huu mgumu wanaopitia, si ndio? Peace. Goodbye guys.